Bana, ni tarehe 22 mwezi wa 5 2024. Tulikuwa tunausubiri sana huo usiku, ilo lipati pati fulani hivi ambalo ni pati la kupendeza, yaani kila mmoja kama design kama mfalme hivi, kila mmoja ni Mnyamwezi afu bado poa. E bana, wale wadada wazuri ambao hujawahi waona kwenye macho yako, kwa hiyo ndo siku yako ya kuja kuwanasa kwenye hilo pati, au sio bana? Hakuna mengi ya kubonga, niko na mchizi ambaye ndo mwamba mwenyewe bana, ndo mfalme mwenyewe sasa, au sio bana? Bana, kwaje?
Kama kawa.
Unyama.
Unyama ni mwingi.
Siku moja tu mbele hapa, afu siku inayofuata ndio Unyamwezi.
Yeah, of course. Sasa tulikuwa tunasema muda mrefu sana, lakini saa hizi ni kesho kutwa, yaani siku baada ya kesho tukio hili hapa lina happen.
Okay. Wadau wamelibebaje hili mwanangu? Hebu tujuze, maana nimeona maredio mengi yamekuwa yana publish hii kitu, watu wamekuwa wana yani zile yani amsha amsha zinakuwa kibao.
Of course tunashukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri wameshaona muda umeshakaribia, ndio maana imekuwa sasa inaamsha zaidi. Mwanzo wakati tumeanza nafikiri ilikuwa ni mwezi wa tatu mwishoni eh. Kwa katika kuanza ilikuwa inaonekana tu kawaida kawaida, lakini the more days zilivyokuwa zinazidi kusogea ndivyo ambavyo watu wakawa wanaanza kulipokea zaidi kwamba yes, ili tukio litatuhusu. Na bahati nzuri ni tukio litakuwa ni mara ya pili kifanyika. Kwa hiyo wanaelewa wadau ambao walishahudhuria kwanza wanaelewa. So saa hizi watu ndio wameamka zaidi, na nashukuru media, of course radios zinanisupport muda mrefu. Nimekuwa mabalozi, ni balozi wao, lakini pia na wao ni mabalozi wangu. Yaani muda mrefu sana nimekuwa balozi wao, lakini nami pia ni balozi wao. Kwa hiyo tunashirikiana kwa muda mrefu na wamelipokea vizuri na wanalisupport, na wadau pia naona ticket zinaendelea kutoka na kuendelea kuuzika, I mean.
E bana, kikubwa zaidi ni kwamba kama wewe bado hayo matiketi bado umeacha ya delay bana, basi chukua tiketi yako mapema kabisa, kwa sababu unajua ni siku ya Kinyamwezi. Usijutie hiyo hela ambayo utaitoa, hiyo hela ni ndogo kinoma mwanangu, kwa yale maisha ya sasa hivi, hiyo hela ni ndogo kinoma. Ukifika kwenye party sasa utaona ah, kumbe ile sio hela eh. Unyamwezi unakuwa ni kibao. Vitu gani ambavyo umeendelea kuvi-increase ili watu enjoy zaidi?
Kikubwa kwanza nataka watu wa enjoy kile ambacho watakuwa wamefikia huko. Unajua kwamba siku hiyo nje na burudani yani ya muziki, lakini kuna namna ya connections zitakuwepo zinapatikana humu ndani, kwa sababu pia nimefanikiwa kuandaa wajasiriamali ambao watatoa hata elimu yao kidogo, namna ya kujikwamua vijana katika utafutaji wetu, namna ya kutunza fedha, namna ya kufanya kile ambacho nakifanya usikikatie tamaa na kuona yes kinakulipa na kinakufikisha sehemu. Kwa kutaka kuna elimu nyingi sana ambazo zitakuwa zikipatikana siku hiyo nje na burudani tu ya muziki. Lakini kwenye swala la burudani ya muziki yenyewe, performance itakuwa iko heavy kwa mantiki ya kwamba nataka watu wa enjoy, kwa sababu kutoka kuna ni live with beat wanaita ile, kutoka na drums pale zinapigwa wakati watu wana perform, so kutakuwa na burudani ambayo yani kweli mta enjoy. Yeah.
Kumbe sio tu burudani, wanaweza wakaitoa hata ajira kwako. Yaani unaweza ukatoka sehemu fulani kuingia step nyingine, sio? Kwa hiyo ni siku ambayo itakuwa ya tofauti kidogo, au sio? Tunarudi kizazi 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 kinoma noma, sio? Mimi naitwa Wizo wa Watu, niko na mwanangu kabisa Zax for real all the way kutoka Green City Mbeya City, Green City, jiji fulani ambalo limejaa na ukijani mwingi, au sio bana? Lakini kumbuka hili party mwanangu liko katikati kabisa, katikati kabisa. Kama unatoka Dax huko wapi Machunya ama wapi, unafika katikati kabisa Kabwe. Hebu tueleze vizuri wewe sasa hili.
Of course ni katikati ya mji, yani jijini Mbeya. Ukifika Kabwe, nafikiri Kabwe ndo njia panda ya kila sehemu kwa Mbeya mjini, lakini hapa hapa Kabwe ndo tunapopatikana. I mean, siku hiyo tukio litafanyika hapa GR Comfort Hotel, hii mpya kabisa tena ya Soweto, hii ya Kabwe, hapa hapa Kabwe. Kwa hiyo hapa ni rahisi, yani kuanzia saa 12 mpaka saa 6 tutakuwa tumeshamaliza tukio letu, kwa sababu liko arranged, limepangiliwa, linaeleweka kabisa. Kwa cha msingi watu wafike na waenjoy. Ni siku ya mastaa kupendeza, ambapo yani yeyote yule anayehusika ni star. Yani siku hiyo yeye hata kuwa eti kwamba anataka muone Zax ndo star zaidi, no, kila mmoja ni star siku hiyo, tutaenjoy pamoja. Jamani.
Eh bana, Kinyamwezi, yani kila mtu ni star. Star, unaniletea star, mimi mwenyewe star, zile yani star, star. Kwa hiyo ukija wewe mwenyewe star, au sio bana? Hii haibagui kwamba sijui nini. Unajua sometimes unaweza ukawa hujafika GR. Kwa hiyo hiyo ni siku ya kukutana. Alafu unajua sehemu ya kukutana ndo siku ya connection. Unakutana mijitu na connection huko, inakuta imekukubali tu Kinyamwezi, alafu inakuwa unyama mwingi, unapata ma connection. Yes, unajua zile zinatokea. Hata kama hujaolewa, unajua tunasema hapa, hata kama hujaolewa unaweza kukuta Mungu kakutengenezea kwamba ukifika GR unakuta mwanaume sahihi kabisa kwenye life yako. Hebu tutembezee kuhusu tiketi, bei zake na vile nini na kuwa unyama.
Of course ticket ni kawaida zinaenda kwa shilingi 10,000 tu. Hizi unanunua muda wote, yani wakati wote mpaka kufikia kesho. Kesho ndio nafunga of course kuuza tiketi hizi ambazo ziko mkononi. Kwa kama kesho hujaipata tiketi yako, maana yake ni kwamba mpaka hiyo mlangoni. Lakini ukumbuke ukumbi wenyewe ni limited, uko na limit ya watu. Kwa hiyo ndio maana tunauza tiketi mapema ili watu ambao wanatakiwa wawepo wawe kama wamealikwa vile. Kwa hiyo tuna tiketi ya 10,000, lakini pia tuna tiketi ya double ambao ni 25, ambapo wanakuwa wawili. Hawa double wanakuwa na meza pia, wanapata vinywaji wenyewe. Hapo wanapata vinywaji kwa hawa 25. Lakini tuna tiketi ya VIP ambayo wenyewe hawa wanakuwa na meza ina watu wanne. Wenyewe hawa wanapata chakula lakini pia na vinywaji. Kwa tofauti iko hapo. Hawa wana meza lakini watakula na kunywa na wataenjoy burudani, wataenjoy connections ambazo zitakuwa zikipatikana humo ndani na vyote ambavyo vinaendelea. Kwa kuna tiketi ya 10,000 ya kawaida, lakini pia kuna tiketi ya 25,000 ambayo ni double, wanapata na vinywaji katika meza yao, lakini tuna tiketi ya 150,000 ambayo ni ya VIP ambapo watu wanakaa wanne na wanaenjoy kula na kunywa. Yeah.
E bwana, yo man, yeah man, yeah man, nigga. E bwana, 10K. You know what we did. E bwana mwanangu, hii sio ya kukosa mwanangu. Shilingi 10,000 mwanangu ikushinde. Au utakuwa unatutania wewe. Shilingi 10,000 mwanangu. Kinyamwezi kabisa, mko wawili shilingi 25,000, ile inaitwa double mwanangu. Iwashinde watu wawili 25,000, watumia shilingi ngapi kwa siku mwanangu? Njoo tumsupport mwanetu. Alafu ni sehemu sahihi mwanangu ya kupiga hata selfie yale. Si unajua unaweza ukafika ukapiga maselfie, unaona eneo ya ukawaka nini, ukaonekana kabisa mwanangu kwamba ulikuwa out. Sio kila siku na kwamba Lizi sio wapi huko. Wapi mapelele. So mbaya, hata huko ni fresh, lakini hapa ndo unyamwezi mwingi. Yeah, kwa hiyo wanangu wa Kabwe, wapi wapi wapi, mwanangu Isanga, Isyesye, mwanangu tuitikie mwanetu anafanya tukio, tukio la kwake ni la kwetu sisi. Kwa hiyo sio siku ya kukosa kabisa. Tuone ubunifu ambao mwanetu ameufanya, nini connection unapataje? Umekuja umepata namba za washikaji wangapi? Connection imekuwaje? Sio Kinyamwezi, sio? Hebu wape maneno ya mwisho bana.
Kifupi ni kwamba Ufalme Day au usiku wa mastaa kupendeza, sasa hivi tunaita ni Jumatano ya kifalme ambayo ni kesho kutwa. Labda niwaambie tu kwamba sio Zax tu kupata nguvu ya kusema hii jambo litafanyika, lakini nimepewa nguvu na watu wengi sana, zikiwepo radios ambao ni Dream pamoja na Bomba FM Radio wamenipa nguvu, lakini pia nimepewa nguvu na tukio letu la kifalme limepewa nguvu na JM Automotive City Cover, limepewa nguvu na Alirich Sanaa Arts, lakini pia limepewa nguvu na Ferista Cake and Bites, lakini limepewa nguvu na wapishi wawili, limepewa nguvu na Amos Makuku, Oscar Fashion, Shami Hair, Coke 23, Beautiful Butterfly Nursery, lakini pia Jacqueline Dry Cleaner, Mama Africa, Twiga Nation, Mtele Lika, Mwasiti Food and Spice, lakini pia Shesha FM wamesupport, lakini pia kuna Dadas Collection pamoja na Davido High Quality. Huyu ni MC bana, MC wa quality ya juu zaidi. Na uzuri wa huyu jamaa pia ni event manager, nafikiri yuko njiani anaweza akafika na mkafanya naye kitu pia. Yeah, ndio event manager wa tukio letu hili hapa. Yes.
E bwana, Kinyamwezi sana. Shout out to my many many my brother, my sister wote ambao mmesupport mchizi asogee Zax for real. Mmefanya jambo kubwa sana la kumsupport mwanetu. Tunawapenda mpaka kufa. We love until die. Kiingereza hicho. E bwana, we sign out. Sio ya kukosa.